Shirikisha ya vyombo ya moto nchini AAT kushirikiana na FIA duniani pamoja na shirika la kimataifa ya Michelin tumeandaa mafunzo ya siku moja ya udereva wa kujihami, defensive driving, kwa madereva zaidi ya 600 waliopo Dar es Salaam. Madereva hao na pamoja na madereva wa malori, mabasi ya abiria, mabasi ya wanafunzi na madereva wa magari ya wagonjwa, ambulance. Mafunzo haya yataendelea na wataalamu kutoka shule ya udereva nchini ya AAT, makao makuu ya usalama barabarani nchini, kituo cha zimamoto na uokoaji na ofisi ya huduma ya kwanza Tanzania, kwanza ya First Aid Tanzania. Mafunzo haya asiyokuwa na gharama yoyote kwa washiriki, bure, ni sehemu ya jukumu kwa FIA na AAT na Michelin kwa jamii. Dhumuni kubwa la mafunzo haya ni kupunguza ajali ya barabara kwa madereva, ni kujifunza na kuelewa alama mpya ya barabara. Mafunzo haya muhimu ambayo yatadumu kwa muda wa miezi 3 ya kushirikiana na madereva kutoka katika makampuni zaidi ya 30 ni mafunzo ya kwanza kabisa kwa madereva hapo nchini kuandaliwa kwa pamoja na FIA, AAT na Michelin bure kabisa kwa washiriki wote.
Na ni faraja kwangu kama rais ya Automobile Association of Tanzania kuwakaribisha nyote kwa niaba ya Federation International Automobile na Michelin Tire uzinduzi wa udereva wa kijamii kwa madereva wa mabasi na malori pamoja na kubeba wagonjwa, ambulances. Mafunzo haya ya madereva yataandaa sambamba na uwasilishaji wa azimio la Umoja wa Mataifa kupunguza ajali za barabarani, na lengo kuu la taifa ya FIA ni kuhakikisha mapunguzo ajali ya barabarani ni madhara yake ambayo walisema katika miaka 2020 ipunguze kwa asilimia 50. Majeruhi na pamoja na vifo zipunguze hadi fika Disemba 2020. Kwa hiyo tunajiandaa na tunafanya utekelezaji hii maazimio ya FIA na usalama wa taifa. AAT wanashukuru sana FIA International na Michelin kwa kufadhili mradi huu. FIA AAT pia imepanga kutoa mafunzo ya bodaboda hapa punde na vile vile itagawa kofia ngumu bure ambayo itakuwa hivi karibuni.
Niseme kwamba mafunzo haya yanayotolewa kwa madereva 600 wa magari ya abiria, mizigo pamoja na magari ya dharura ni lazima yaende sambamba na mafunzo au taaluma ya sheria ya usalama barabarani. Haitakuwa na maana tukakufundisha defensive driving lakini haujui sheria ambayo inatawala hayo yote tunayokufundisha. Utakuwa dereva barabarani lakini haujui alama hii inakataza, inakuruhusu. Maana alama zote ziko kwenye sheria. Kujua alama za barabarani peke yake bila kujua unatawaliwa na sheria ipi bado si sahihi. Na sheria hizi za usalama barabarani si sheria ya usalama barabarani peke yake kama ambavyo wengi tumekuwa tukidhani. Sheria za usalama barabarani pamoja na kuongozwa na sheria mama, the Road Traffic Act, tunayo sheria ya leseni za usafirishaji. Tumeongelea habari ya mafunzo kwa madereva wa magari ya abiria, wanatawaliwa na sheria ya leseni za usafirishaji, the Transport Licensing Act.